الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1444, katika darsa ya risala الطلاق أسبابه وعلاجه لأبي فريحان الحارثي رحمه الله تعالى. Tuendelea kusoma asbab alizozitaja mwandishi rahimahullah, ambazo mara nyingi zapelekea na kuishia katika familia kupasuka na kuachwa mwanamke. Katika asbab alizozitaja asema alghaiba ni yule mwanamke ambaye daima hayuko nyumbani. قال أيضا هناك امرأة دائمة غائبة. Kadhalika sema kuna baadhi ya wanawake ambao daima hawapo katika majumba. Israru almar'ati ala alkhuruj lil'amal, ana mwanamke akiwa ameshikilia tayari ameshaolewa na mume wake amsimamia kila anachokihitajia, kisha ameshikilia kuwa ni lazima aende kazini, lazima afanye kazi. Na hapa nataka tuelewe, tukizungumzia kazi tukusudia ile kazi ambayo yafaa kufanya. Ikiwa ni ile kazi ambayo ndani yake kuna mambo ambayo ni haramu, moja kwa moja itakuwa haifai, kama kuchangamana uume kwa wake pale kazini na mengineo. Kwa hapa tumzungumzia yule ambaye yuko sawa, afanya kazi sawa sawa. Kwa mfano, afanya kazi sehemu ambayo kuna mipaka ya kisheria ya chungwa kabisa, tumzungumzia huyo tuelewe. Kwa hivyo israru almar'ati ala alkhuruj lil'amali واعتقادها بأن الحياة تبدلت. Na haya ndiyo maneno ambayo wengi husema kuwa maisha yamebadilika, si kama zamani. Sasa hivi kila mmoja lazima afanye kazi, watu wasaidiane. Lakini ukweli wa mambo, yule mwanamume atasimamia vile vile kila kitu. Usione kuwa mwisho wa mwezi illa man rahimaha Allah, kuwa eti atatoa mshahara wake akwambia, mume wangu huu hapa mshahara wangu, tusaidiane, mimi nalipa kodi, wewe simamia chakula. Mfano, utalipa kodi wewe, utalipa bili ya moto wewe, utalipa bili ya maji wewe, utafanya kila kitu wewe. Kisha juu yake ambia maisha yamebadilika. Sasa yamebadilika vipi? Ni yale yale tu, hakubadilika kitu. Mume atabakia kuwa ni mume vile vile. Hadha waqi'una ya ikhwani, sema hii ndio waqi' yetu, ndio ilivyo hali yetu siku hizi, wengi wetu. Ana ahki waqi'an wa asbahat tatmahu fi almusahamati fi al'amali uswatan birrajul, Na yeye pia ataka kuchangia katika kazi kama vile mwanamume ajenga nchi, na yeye pia ataka kujenga nchi, lakini katika kuingia kwenye majali ya kazi aina mbalimbali. Na hili jambo limeanza katika upande wa magharibi. Wa magharibi ndio wako namna hiyo. Yani hata ukimchukua kule Europe kule, ukimchukua mke wako hoteli kwenda kula, wasema hivyo wao, kimaliza kula kila mmoja ajilipia. Kila mmoja ajilipia. Wewe unkula nini? Ankula chips na nyama mbili, sio? Alipa. Na wewe mwanamume unkula nini? Ankula kilo moja ya viazi pale na jikuku zima, alipa yeye kando. Waweza nini? Atuambie mke wako wewe lipa na mimi nilipa, akili yako nzima. Lakini wafanya. Yani imefikia hali ya mtu kuishi katika maisha ya madi, kutanguliza pesa mpaka mke wake amlipishe hoteli, yeye alipe na yalipe. Yawezekana katika maisha yao wanaoishi wale, sababu waishi katika ada za ajabu ajabu. Qala almusawa baina ar-rajul wal-mar'a, sema wa hadha ma ghazana bihi ash-sharq wal-gharb. Namna hivi ndivyo walivyoingia kutupiga vita watu wa mashariki na magharibi. Almusawatu baina ar-rajuli wal-mar'a, kuwa wako sawa waume kwa wake. Fatamassaka bihadhihi aljumla ba'd nisaina, wakashikamana na hii sentensi baadhi ya wanawake wetu kuwa ni sawa mume na mke. Ila ukiangalia ukweli wa mambo, wa magharibi si wa kweli, wana nifaq. Kwa nini? Sababu wanawake hawapiganii kazi za kujenga, anaitwa wabeba mawe, sijui wabeba simiti. Wao wataka zile kazi za ofisini ndio wako sawa, lakini mambo kubeba mareli, kutengeza reli hivi barabarani huko, kujenga barabara ni ile za wanaume daima, hawataki kazi hizo. Qala waghtaru biha, wengi katika watu wameghurika na shiar kama hii inayotoka huko. Wa baadhi ar-rijali la yu'jibuhum hadha min nahiya, ni kweli yaweza kutokea wanaume wengine wakaona ni sawa yofanya kazi katika sehemu ambayo si haramu, amestiriki yule mtoto wa kike, anridhia hilo, lakini si watu wote waridhia. Wengine ona hili jambo mimi alinifurahishi, kwa hivyo upande mmoja alimfurahishi. Wa min nahiyatin ukhra yash'uruna bi annahum laysu bihajatin ila tilka almusaada, upande mwingine yule mume ahisi kuwa yeye hana haja na msaada ule kwa mke wake, sababu pengine yamtosheleza. Sasa ikiwa mimi namtosheleza mke wangu kwa kila anachokihitajia, haina haja yeye atoke, akae nyumbani, alee watoto wake, aangalie nyumba yake, aniangalie mimi, nitamsimamia kila anachokihitajia atapata. Wayarawna anna alihtimama bibaitihi wa auladihi wa binafsihi amrun a'zamu min al'amal. Kuna waume ambao waona kuwa yule mwanamke kuwa na ihtimam na nyumba yake na watoto wake na nafsi yake ni muhimu zaidi kwake yeye kuliko kazi. Na kwa kweli sioni kwa nini mke akatae neema kama iko yule mume ankubali kuwa yeye atasimamia kila kitu, yeye akae nyumbani ajiangalie nafsi yake, awaangalie watoto wake, aangalie usafi wa nyumba yake. Mwanamke gani mwenye akili timamu aweza kukataa neema kama hiyo? Lakini kuna wengine pamoja na hii fadhila anaofanyiwa na mume wake, ambia mimi sijatosheka mpaka lazima nifanyie, nitoke na mimi. Sema kuna baadhi ya wanaume wao waona mwanamke kujishughulisha na nyumba yake na watoto wake na nafsi yake ni jambo bora zaidi kuliko kazi. Wa hadha indi qimmatu as-sawab. Sheikh asema na kwangu mimi hii Ndio upeo wa usawa kufanya namna hii. Yuridu az-zawju inma yadhhabu ila al-bayt an yajida az-zawjata amamahu, mume atamani akirudi nyumbani ampata mke wake yuko mbele yake, yeye ndiye anayempokea, yeye ndiye anayemwandalia chakula, amletea, azungumza naye. La yuridu an yara al-khadima, si akienda pale amuona msaidizi ndio anayefanya hivyo vitu, amkuta yule msaidizi nyumbani ndiye anayempikia, ndiye anayemfanyia hivi, ndiye anayemfanyia vile. Hii yaweza kuleta hisia zingine ambazo si nzuri katika nyumba. Au idha arada shay'an min zawjatihi qalat lahu ana mut'abatun min al'amal mithli mithluka, au ataka kitu kutoka kwa mke wake, mke amwambia mimi pia ninachoka kama vile wewe utoka kazini na mimi pia natoka kazini, kila mmoja anachoka. Kwa ataka jambo lako nenda mwenyewe. Kwa kweli kuna uzito katika maisha kama haya. Hata wanawake wenyewe wajua, wale wanaofanya kazi, kuwa kuchanganya baina ya ule umama nyumbani kwa watoto wake, ule uke kuwa ni mke wa mtu, ule usimamizi wa nyumba, kisha na huku nje ana shughuli nyingine, ni jambo karibu na kutowezekana. Ni jambo karibu na kutowezekana. Wakati mwingine dhurufu za wasukuma watu, kwa mfano mwanamke ameachika, hana mume wa kumsimamia, ana watoto, basi ana dhurufu zake, aweza kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kujisimamia na watoto wake, hana njia nyingine. Lakini alhamdulillah, Allah amekujalia mume akuangalia, ataka ukae nyumbani. Hili ni bora zaidi, kuangalia watoto wako, sababu kama nilivyotaja, kuchanganya baina hivi viwili haiwezekani, ni ngumu. Na hili wakiri wale wenye akili, wakiri kuwa ni kweli. Mtoto wake alelewa na nyanyake, alelewa na dada zake, yule mke alelewa na wasaidizi nyumbani, hana muda wa kutosha na mtoto wake. Aweza kuwa yule mama ahitajika, kwa mfano madrasa kuna mkutano, afaa yule mama afike pale, haswa akiwa ni mtoto wa kike. Taimiri atakana kule na huko yuko wapi? Yuko kazini, hawezi. Kwa hiyo mambo mingi yatakuja pale yagongane, ikawa ule upungufu ni lazima utapatikana. Kwa hili jambo ni kweli kabisa, ule upungufu utapatikana tu. Wa in qulna hasala al-amalu biittifaqihima, hata tukisema kwa mfano ile kazi amekwenda kuifanya kwa kuwafikiana yeye na yeye, yani samaha laha an ta'mal, kwa mfano yule mume amempa ruhusa yule mke afanye kazi, fala budda lizawjati an tuwaffiqa baina amaliha wa baina huquqi zawjiha. Katika hali kama hii ni lazima yule mke awe atakusanya baina ya vitu viwili, kazi yake na haki za mume wake, atekeleze haki za mume wake na huku atekeleze kazi yake. Wa baina huquqi atfaliha wa baitiha, na kadhalika haki za watoto wake na nyumba yake. Fala tahrimuhum minha bihujjati al-amal, kwa hivyo asiwanyime hawa wote, watoto, mume, nyumba yake, asiwakoseshe haki zao kwa hoja ya kazi. Qala faqad tufqidu bidhalika zawjaha al-ihsas biqurbiha minhu, aweza kukosa kwa hilo yule mume wake aweza kukosa ile hisia ya kuhisi mke wangu yuko karibu na mimi. Qala wa musharakatahu fi jami'i nawahi hayatihi wa ihtimamatihi mimma yuaddi ila wujudi al-khilaf bainahuma wa qad yasilu lit-talaq. Yule mume akawa pia akosa ule ushirikiano katika mambo yake na maisha yake yale ambayo anahtimam nayo, hii iweza kupelekea kupatikana mzozo baina yao.
Mpaka wakati mwingine inaweza kufikia kwenye nini? Kwenye talaka. Sasa tukizungumzia yule mwanamke ambaye aenda kufanya kazi katika sehemu ambayo hakuna mipaka ya kisheria, ndiyo balaa ni kubwa zaidi. Nataka tufahamu hapa tumzungumzia mwanamke ambaye afanya kazi ya halali, yuko katika laini ya mwanamke vizuri kabisa, amejistiri, kazi yake haina ikhtilaf. Sasa ikiwa ile kazi sasa ina makosa ndani yake ya kisheria, hapa hili litazidi kuleta mfarakano baina ya hawa wawili. Mara tu bosi atuma message, apiga simu, wewe uko na mke wako mmekaa, bosi apiga simu kisha afanya dhihaka na mke wako, yani wewe waionaje hiyo? Sasa ndio penalty hiyo, haraka haraka tu mara moja mambo yamalizwe. Yule mume hawezi kusubiri, kama ni mume sawa sawa, hawezi kusubiri. Mara sijatumia ujumbe, aje una ujumbe wa ajabu ajabu. Nani asema? Colleague, mwanamume mwenzake kazini, mfahamu, happy birthday. Happy birthday yake, wishing you a happy birthday. Hai, mtihani kweli kweli. Sasa yule mume akikaa pale akiona mambo kama hayo, afikiri za kusubiri, hii italeta balaa ndani ya majumba. Hii ndio haraka zaidi sasa kuvunja yale majumba haya, ikiwa hakuna mipaka ya kisheria. Sisi hatumzungumzii mwanamke huyo, sisi tumzungumzie yule ambaye yuko sawa kabisa, na tumwambia kuwa ubora zaidi, maadamu mume wako akusimamia kile unachokihitajia, ni ubora kwako wewe kukaa nyumbani. Na hili jambo mimi leo mwanao nalizungumza very serious, sitaki kutia mzaha hapa ndani, kwa sababu mengine najua nitashambulia, lakini hili kuna mambo yapelekea watu kwenye dharura, yabidi yule mwanamke afanye kazi. Ni kweli yaweza kutokea kitu kama hicho. Kwa mfano, hebu nikupe, mke wako kazi yake kuzalisha wanawake, ama ni daktari wa wanawake, si mchango mkubwa sana ufanya katika mujtamaa? Ni mchango mkubwa sana. Ama wataka kusema tutataka wake zetu waende wakazalishwe na wanaume, ama ndio wamwangalia mwanamume mke wako? Tunataka wao madaktari wa kike. Sasa katika kama hili tunasema kwa hii ni dharura ambayo ina mchango mkubwa katika mujtama. Hata tuweza kumwambia yule mume kufanya subra kwa hisani zako kwa ajili yetu, angalau na sisi tuna pahali tuwapeleka wake zetu. Yatokea. Ndio maana nasema hili jambo huwezi kulizungumza mutlaqan hivi hivi. Kwa hiyo tutasema kuwa ikiwa yawezekana kwa yule mwanamke awe nyumbani, alea watoto wake, aangalie nyumba yake, amwangalie mume wake, bila shaka hii ni kheri kubwa sana sana, maadamu yule mume akusimamia. Qala wa ahyanan يحدث أن تكون الزوجة في شغل شاغل عن البيت والأطفال بسبب انشغالها واهتمامها الزائد بزينتها. Sasa tuachilie mbali huyu ambaye ni mwanamke afanya kazi, kuna yule ambaye yuko nyumbani, yeye yuko nyumbani, lakini da huyo kwa kutoka huyo anshinda kila wakati, hayuko nyumbani, ameshughulishwa na shughuli nyingi kutokamana na nyumba yake na watoto wake, sababu kujishughulisha na kuwa na ihtimamu ya kupita mipaka na mapambo yake. Wadhahabi ila musaffafi ash-sha'r, aenda kwa wale wenye kutengeza nywele, wa mahallati al-azya, sehemu za nguo. Kila siku yeye azunguka tu kwenye manguo, azunguka kwenye kadha, yuko shopping yeye daima. Wasalunat at-tajmil lilmuhafadhati ala jamaliha, daima yuko kwenye salon, ankuwa mwenye saluni rafiki yake, manake ajiangalia tu yeye, bi mkubwa daima yeye yuko nje. Akija yule mume antoka kwenda saluni, akija yule mume antoka kwenda kwa fundi wa nywele, akija yule mume antoka kwenda hivi, daima yeye yuko nje. Watumhilu albayt, kisha azembea katika kuitizama nyumba yake.
Sheikh asema wa ana a'rifu mujtama'ati bal a'rifu usaran, na mimi najua baadhi ya mujtama societies, bali baadhi ya familia ashghalat nafsaha bidhahabi wal iyab ila mahallat al-azya'i wat-tajmili wal-liyaqati al-badaniyya. Wamejishughulisha na mambo kama enda katika mambo ya sehemu za nguo zile kila siku, sehemu za kujipamba na kwenda kufanya mazoezi gym, ambao ndio mtindo mpya umeingia sasa. Mwanamke enda gym, si gym huko mwanamke aweza kuvaa ovyo kabisa. Waweza kusema kuwa lakini si wanawake wenzangu ndio wako pale. Sheria ya kuambia uvae vipi mbele ya wanawake wenzako ushasoma hilo mwanzo. Aweza kuvaa vituko vituko. Wewe usishangae ukaja ukamwona mke wako yuko kwenye TikTok. Si TikTok sijui nini. Yuko huko. Alikuwa mwanamke fulani afanya ajivuta video hivi, kumbe mkeo yuko huko nyuma afanya mazoezi. Huyo ghafla haja kuona kila mahali ambazo amevaa ovyo ovyo kabisa. Yuko wapi? Yuko gym. Mwanzo wake kamtindo kapi yake amezuka. Wallahi kama ni mazoezi alhamdulillah, kile chumba chake kile chamtosha na ziada. Na siku hizi kuna YouTube, waweka tu, wataka mazoezi gani weka tu, hakaa pale fanya, iga tu wewe vile unaofanya yule, na wale instructors yuko mbele yako yokufundisha wewe, waangalia tu ile shasha uko pale ufanye mazoezi yako bila ya kulipa coach sijui nani wala chochote. Hakuna wengine wanawake sasa hivi wasambaza wenyewe video zao watu wazione. Mwanamke aweza kusambaza video afanya mazoezi fulani na yule kocha mwanamume, si mume wake, mwanamume. Wengine wafanya boxing, awe mwanamke utakia nini? Yani ajabu ajabu. Ama mazoezi gani sijui, na coach wake mwanamume wako hawafanya mambo kama hili. Jambo hili akashughulishwa nalo, ukamwona kuanzia muda fulani mpaka muda fulani hayupo nyumbani, kila siku daily yuko hapa, kwamba yuko mazoezini, yuko mazoezini. Na wengine mashallah ufanye mazoezi na ukafanya na diet sawa, akakonda huyo, utafikiri wa kuzoma, yani mpaka yule mume na hapa sasa sina kitu tena hapa, kimwangalia da utafikiri amevutwa na vacuum cleaner ile ikafanywa hivi, kuna nani mpaka mifupa imekutoka hivi, ukiangalia kama ya kukodolea macho, kumbe yako sawa sawa tu. Zamani ulikuwa muona apendeza, ana hivi ana vile, yale mambo sitaki kuzungumza zaidi yale, lakini sasa wana ai ai waniumiza, ai waniumiza nini, vifupa hivyo pigwa sawa sawa. Sasa mambo gani ya jamani? Wallahi imra'atun muslima biduni jim afdal min allati ma'a aljim. Ile mwanamke wa Kiislamu kiasi tu ya kutosha pale nyumbani kidogo nitakuwa na jasho. Kwa nini? Mimi nataka hivi na hivi. Kuna wengine mpaka awa kama mfano wa mwanamume ana nguvu aswa kama mfano, aweza kuinua chuma mumewe hawezi kuinua. Nakwambia kweli, aweza kuinua chuma ile ukaangalia mpaka ukaona haya kichwa, ndio mambo yako haya. Mambo kumbe wewe mwenyewe uwezi. Kweli kabisa. Allahu musta'an. Nasema bal wasala alhal mahallat almasaj, sema na wengine mpaka waenda kwenye sehemu za massage. Mwanamke enda kwenye kufanya massage, bimaana atakwenda kutoa mpaka nguo zake kule. Sallallahu alaihi wasallam. Kullu dhalika lilmuhafadhati ala jamali jismiha, yote haya eti afanya kwa ajili ya kuangalia uzuri wa mwili wake. Wahtimamiha zaid walbaligh binafsiha, na kuwa na ihtimamu na nafsi yake ya kupita mipaka. Wa ahmalat zawjaha wa auladaha, akazembea katika kutizama watoto wake, katika kumtizama mume wake.
Famadha yajni az-zawju min hadhihi az-zawjati wa hiya dakhilatun kharija, apata faida gani yule mume kwa mke kama huyo ambaye ingia toka bila ya dharura yoyote, ashatoka, haina maana ile dharura, huyu ashatoka, apata faida gani mume? Yuaddi hadha ila nafadhi sabri ar-rajul, hili jambo laweza kupelekea mpaka yule mume kukosa subra, ikawa italeta utesi ndani ya nyumba, na wanawake wengine wakafikia hadi kusema mimi bwana huwezi kunipeleka unavyotaka wewe, mimi nikitaka nitatoka, nikitaka nitatoka. Mpaka ikifikia mambo kama haya itamkosesha yule mume subra, wabitali yuaddi ila talaq, kisha mwisho upelekea mpaka watu kuachana. Allah subhanahu wa ta'ala awaambie wanawake, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyyati alula. Waqarna fi buyutikunna, hii ndio nasaha kutoka kwa Allah kwa wanawake, kaeni kwenye majumba yenu. Waqarna fi buyutikunna, wala msitoke kama walivyokuwa wakifanya wanawake wa kijahilia. Wale kule mwanzo wakati wa jahilia ndio walikuwa wakifanya mambo haya. Nyinyi kaeni majumbani mwenu, tulieni. Wallahi mwanamke kwake yeye ni utukufu, ni utukufu mkubwa mno kuwa yeye yuko ndani ya nyumba yake, ndiye malkia pale, alea watoto wake, ahakikisha wameleleka katika tarbia ya kisawasawa, aangalie usafi wa nyumba yake, amuangalie mume wake kisawasawa. Huyu ndiye mwanamke. Pamoja na kuwa watu wasema maisha yamebadilika, wako katika wanaume leo, vijana hawa ambao hawajaoa, wasema mimi sitakuwa mwanamke ambaye hana kazi, yawe na kazi, mimi na kazi, tusaidiane. Wako hao, Allah yainhum. Sababu wengi ni malumbukeni, hawajui mpaka wakiingia katika maisha ya ndoa ndo wataelewa. Wakishakuwa na watoto wawili watatu, ataelewa ule umuhimu wa yule mama kukaa, na yule mama mwenyewe pia aelewa ule umuhimu wa yeye kukaa nyumbani. Akiwa ni mama ana akili, ajua mimi sasa hapa nilipofikia, pale nilikuwa sina watoto kidogo, kuna afadhali, lakini sasa hivi wacha nikae nyumbani nilee watoto wangu, nilee watoto wangu. Ukiangalia katika tarehe utashangaa, subhanallah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal nashaa yatiman, alikulia akiwa yatima chini ya ulezi wa mamake, akatoka al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala amelelewa na mamake mzazi. Huyu ndiye Ibn Taymiyyah mnayemsikia, Sheikh al-Islam rahimahullah. Na ukirudi katika tarehe utakuta kuna watu udhama, watu wakubwa katika hii tarehe ya Uislamu wamelelewa na mama zao. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, yale malezi ya mama bwana, yule mama alivyosimama sawa sawa akatuletea al-Imam al-Bukhari. Mamake al-Imam Ahmad akatuletea Ahmad ibn Hanbal. Sheikh al-Islam mamake akatuletea Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sababu Taymiyyah si babake, akanasibishwa upande wa mamake kule kwa sababu ya ile ilmu aliyokuwa nayo na fadhila aliyokuwa nayo, akanasibishwa naye Abu al-Abbas rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo mama akisimama kisawasawa ndani ya nyumba atatoa kizazi cha watu wenye faida kubwa katika umma, akisimama sawasawa. Lakini leo subhanallah, ikiwa mama na shughuli zake, baba na shughuli zake, hakuna mtu ana wakati na wale watoto. Hapa ndio panapotokea khalal na upungufu mkubwa sana katika majumba yetu. Tuachilie mbali kuwa yapelekea kwenye talaka, yaweza kuwa hii isipelekee katika talaka, tuseme wakaishi hivyo, wamezoea waishi hivyo, yawezekana, lakini lazima utauona ule upungufu uko, tupende tukatae. Wallahu musta'an. Sababu ya mwisho alitaja shekhe hapa, ghalaul muhuri, والتكاليف الباهظة في حفلات الزواج التي تثقل كاهل الزوج. Mahari ya ghali, harusi za kupenda mijisifa kubwa kubwa, mambo ambayo yamtia uzito yule mume, pengine zile savings za miaka yote aliyofanya bidii Allah akamfungulia akazitumia zote, kisha akifika nyumbani akutamkia juu kupika chai. Leta mchezo, unaleta mchezo. Ngoja atakuja kuwazungumzia hao wiki ijayo inshallah. Allah akitupa uhai na uzima, Jumatano ijayo tutawazungumzia hawa mahari ghali, nini ghali, harusi ya mamilioni, kisha ukifika wabada lahum ma lam yakunu yahtasibun, chaja kukuonekea na kitu ambacho wewe kukupigia mahesabu. Hey, hapa pata tayari kila hakika huyu ndo nafunga kibarua changu kwa ajili yake. Hayo tutakuja kuzungumzia inshallah juma lijalo, Allah akitupa uhai na uzima inshallah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.